Be trust me what I'm saying. I wanna take you far away. Baby, see what I'm saying. Shake your body, shake your body, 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 shake your body, shake your body, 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 shake your body, shake your body, body, shake your body, shake your body, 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 shake your body. La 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 la. Nilijipa imani nitakusahau, maneno ya marafiki ni kudharau. Nilijipa imani nitakusahau, maneno ya marafiki ni kudharau. Ila moyo wangu tena nafsi yangu, ila moyo wangu tena nafsi yangu.
Yeah.
Sijui kama nitapona moyo, nitulize akili ninenepe, nahisi kama ungeniona leo usingekubali niteseke. Sijui kama nitapona moyo, nitulize akili ninenepe, nahisi kama ungeniona leo usingekubali niteseke. Yako wapi yale mapenzi matamu umeniumiza roho? Oh my, yako wapi yale mapenzi matamu umeniumiza roho? Kumbe mapenzi ni jando, nilijijuka na nyimbo na mashairi mazuri, nikaimba juu yako.
Tuwe tuwe tuwe.
Mapenzi ni fumbo, mtego, nimejifunza vizuri, nilishindwa kulala sababu ya mawazo yalonitawala. Mapenzi ndiyo chanzo, zimeniumiza papara. Kwenye bedi weni na yeah. Number one nami kama Easter na kufata, maana ushani follow me kwa migunoguno kakinanda, napandishaga maruani, kipi unapenda nkufanyie utanogewaga. Story story nisimulie unazopendaga, tabasamu nipatie nkulishe baga. Leo nataka nikwambie unanogeaga, leo nitakuchombeza, nitakuchombeza, chombeza, walai nitakuchombeza, nitakuchombeza, chombeza, leo nitakuchombeza, nitakuchombeza, chombeza, walai nitakuchombeza, nitakuchombeza, chombeza.
We. Ha? Secha.
Sewati, sewati.
Mutu ya muziki. Wa, Secha kama kaa mzee.
Bwana kama Ulaya
Wewe mzee wangu una muziki mzuri sana eh.
kweli.
Tunakoma wapi? Tunakoma wapi yani?
Nafikiri hakuna tunapokwama kwa sababu ni process, ni mchakato.
Yeah.
Hata tukiwa tunatengeneza muziki mzuri, lakini bado muda ndio ambao una maamuzi sahihi. Nafikiri watu wachache au watu kadhaa ambao wamekuwa wakisikiliza muziki wangu na wakienjoy, mimi najivunia sana.
Yeah.
Unajua, napokuwa studio nakuwa mimi na Rami tu au mimi na producer tu. Sasa tuna create idea ambayo tunatengeneza mawazo yetu katika muziki, lakini unatoa nje, mtu anafurahishwa, hata watu wawili wakifurahishwa na kile ambacho nyinyi mlikifanya, hiyo sio kitu kidogo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sioni kama kuna ambapo tunakwama au ninakwama. Naamini ni mchakato tu kwamba wanaosikiliza muziki wangu leo, kesho wataongezeka, kesho kutwa watakuwa zaidi ya wale ambao leo wananisikiliza.
Okay.
Kwa hiyo it's all about time tu.
Kanali Secha, nimekuwa nikikufuatilia muda mrefu eh?
Yeah.
Kwa maana kwamba kwenye social media, WhatsApp status na nini, ukiposti chochote kile, posti ya pili inayofuata unaweka linki ya mziki, alafu unaandika mutu ya muziki, kitu ambacho unafanya kila siku.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wasanii wengine hawafanyi kama ambavyo unafanya wewe.
Yeah.
Ni nini sababu inayopelekea kwamba kila siku una share mziki wako kwenye WhatsApp status na nini na kitu kama hiyo?
Ni kwa sababu wakati mwingine mimi na kwa mfano WhatsApp status, mimi nakutana na watu tofauti tofauti. Napata namba mpya za watu wengine tofauti ambao kuna baadhi hawajui kama mimi nafanya muziki.
Sure.
Kwa hiyo kadri ambavyo mimi nakuwa naweka link kila siku, yule ambaye nimepata namba yake karibuni, maana ndo anajua kama jamaa kumbe anafanya muziki. Lakini hata kwa wale ambao bado namba zangu wapo nazo muda mrefu, Ni kama najaribu kuwashawishi wajaribu kutembelea pale kwenye linki, wataenjoy muziki mzuri, kwa sababu unaweza ukawa na namba za watu wengi lakini hawajasikiliza muziki wako. Kwa hiyo kadri wanapokuwa wana share kila siku, jamaa mbona anaweka kila siku linki? Kuna nini hapa? Anaingia anasikiliza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ni utaratibu tu ambao mimi nautumia, kwa sababu kila wakati napata namba mpya kwenye simu yangu.
Yeah.
Hata wale ambao namba zao ninazo na tunawasiliana, kuna namna ambayo mimi natakiwa nifanye ili niendelee kuwashawishi wasikilize muziki wangu. Kadri unajua wakati mwingine namna ambavyo wewe mwenyewe una push ndio mtu mwingine anakuwa rahisi katika kureact katika kile ambacho wewe unakifanya. Namna ambavyo unakipush wewe mwenyewe ndio mwingine anaweza akakusupport kwa urahisi zaidi.
Okay.
Lakini kama unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe unakichukulia poa, nafikiri hamna ambaye atakikipa thamani ile ambayo wewe utaiona. Yeah.
Uko serious sana na muziki wako. Kwa maana kwamba unaupambania sana muziki wako.
Yeah.
Tumefika wapi?
Nafikiri bado tunaendelea. Tulipofikia ni kwamba tunao watu wanaosikiliza muziki wangu. Kama ambavyo nimekuambia before kwamba hata watu 10 ambao mimi niko nao wanasikiliza muziki wangu, 20. Mimi kwangu ni watu wengi sana, kwa sababu ideas tunatengeneza tukiwa wawili tu, mimi na producer au mimi mwenyewe tu nikiwa katika mazingira yangu ambayo napata ile vibe ya kutengeneza muziki na vitu kama hivyo. Sasa watu 10, 20, 5 wakiwa wamereact vizuri, umeona, wamependa kile ambacho umekifanya. Nafikiri hayo ni mafanikio. Umeona, wakati mwingine sio lazima mimi niwe mkubwa sana kama wasanii wengine ambao wanaonekana ni wakubwa. Umeona, kila mtu ana watu wake ambao kwa kile anachokifanya wana react vizuri, wanamsupport na wanasikiliza na vitu kama hivyo.
Sure.
Kwa hiyo nafikiri wachache niliokuwa nao mimi nawapenda, na nafikiri wengi watakuja kwa sababu tunaendelea kufanya muziki na tunaendelea kufanya muziki mzuri. Yeah. Yaani mahusiano yangu mimi na muziki ni mahusiano makubwa na ya muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo muziki umekuwa ukinipenda na mimi nimekuwa nikiupenda muziki, kwa hiyo tuna mahusiano mazuri. Umeona, kwa hiyo mimi ni mtu wa muziki, ni mtu napenda kusikiliza muziki, lakini pia naweza pia kuufanya, kutengeneza mtu mwingine akasikiliza na akaufurahia.
Huu muziki unaudai ama unakudai?
Of course, muziki haunidai na muziki mimi wala siudai. Mimi naendelea tu kuufanya kama ambavyo muziki wenyewe unaniheshimu.
Sure.
Yaani mimi muziki unaniheshimu na mimi muziki na uheshimu, si udai au nidai. Kwa hiyo ile heshima ambayo tumekuwa tukipeana kati ya mimi na muziki ndio imefanya watu wengine hata mimi nikifanya muziki wanafurahia. Yeah, muziki haujawahi kunikataa, sijawahi kuukataa.
Ni time ya kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam na baadhi ya maeneo, ama ni time ya kuhakikisha kwamba tuna push huu muziki uende huko?
Of course mimi muziki naweza kufanya sehemu yoyote ambayo nitakuwepo kwa wakati huo. Kwa sababu dunia sasa hivi imekuwa kubwa, umeona? Vitu vingi vimekuwa vikienda mbali sana kupitia digital platform, hizo social networks, umeona? Kwa hiyo mimi nimekuwa nikizitumia hizo pia, umeona? Kwa hiyo hata kama nikiwa Mtwara, kama nitatengeneza muziki mzuri tu, maana yake Audiomack, Boomplay, ma Spotify, manini hayo yanaweza akasaidia katika kufanya muziki wangu dunia mzima ukasikilizwa.
Sure.
Umeona? Kwa sababu mimi nikiachia wimbo Audiomack, Boomplay, Marekani, sijui wapi, kokote kote duniani wanapata muziki wangu na wanausikiliza.
Wanaona.
Umeona? Na of course muziki is a global language, ni lugha ya ulimwengu. Yaani mimi hata kama nikiimba Kiswahili, nikiimba Kiingereza, Mchina anaweza akaelewa kwa sababu ya zile melodies ambazo nimezitumia kwenye ule muziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo of course sio lazima mimi kwenda Dar es Salaam, ingawa naweza nikaenda Dar es Salaam kimkakati. Umeona, kwa sababu naweza ikaa na session na producer ambayo yuko Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa mfano huyu Crash ambaye nimefanya naye huo wimbo, ambaye nimefanya naye huo wimbo ambao nimekuja kutambulisha leo.
Selector boy.
Yeye anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna wakati atanihitaji kwamba Secha, basi ibuka kwanza huku tuangalie tunachezesha vipi. Naenda nafanya kazi. Lakini kumbuka Mtwara hapa ndo headquarter ambayo K-Sound Records studio ambayo mimi nanisimamia iko hapa. Kwa hiyo tunaendelea kufanya muziki na tunatengeneza muziki mzuri na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo muziki ni kokote unaweza ukaufanya.
Yeah.
Kikubwa ni kuwekeza katika kutengeneza muziki mzuri. Nafikiri iko ndo watu ambacho watu wanakihitaji. Yeah.
Okay.
Haina noma, ngoja tukasikilize hiyo ngoma ambayo umekuja nayo siku ya leo. Ngoma inaitwaje, Studios na kitu kama hiyo.
Ndio.
Fanya kama unaitambulisha hivi.
Of course wimbo unaitwa Sunday. Umesimamiwa na K-Sound Records, lakini producers ambao wamehusika katika kutengeneza huo muziki ni Ramic Touches pamoja na Crash on the Beat au Crash Selector, ndio watu ambao wametumika katika kutengeneza huo muziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu waendelee kufurahia muziki mzuri kutoka kwa Kanali Secha Sunday.
Haina noma, ngoja tukasikilize afu then we back again.
Crush. Crush.
Baby girl, give me some more. Kisha tukaspendi no more.
I know what you feel and you know. Mi niko na wewe kitambo. Oh yeah. Kati ya wale wengi nimeona, ndo umewazidi viwango, hata na maradhi nimepona, maana we ni fundi wa mambo. Binti wa Afrika, moyoni umenijaa, nikwache uende wapi, kwangu umekubalika. Mdogo wa rika, tunaendana kabisa, nkikukosa mi nitadhalilika. Give it to me, your body, body, give it to me, give it to me. I give it to you, my money, man, I give it to you, I give it to you. Sunday, Sunday, Sunday. Sunday, Sunday, Sunday. Sunday, Sunday, Sunday. Sunday, Sunday, Sunday. Give it to me, your body, body, give it to me.
Body, body.
I give it to you, my money, man, I give it to you.
Money, money.
I go take it to Miami. Tell me what you need. Your love better for me. Come to me, baby, usinipunje. Kuna muda unanifanya misioni. Baby, umeni oversize.
Yeah.
Na leo nimekuota mindotoni. So siri kwako niko hoi.
Haina noma, haina noma.
I don't wanna fear anymore.
Secha.
We.
Anaitwa Secha.
Kamata.
Eh?
Ngoma inaitwa Sunday.
Yeah.
Hatari.
Oh, tukutane kwenye The Club au bana.
Hey, obvious, yeah.
Itahusika zaidi.
Unajua nini?
Yeah.
Ni ngoma mzuri sana.
Bana, kuna Secha alafu kuna wasanii wengine.
Eh?
Sijui mnaelewa.
Mtwara Mtwara. Bongo au Tanzania.
Bongo.